Funika makucha maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Baba Angel. Ah. Mungu, unafanya nini huko kwenye mabanda jamani?
Nilikuwa naangalia mifugo.
Ah, sawa unaangalia mifugo lakini mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Kulikoni?
Mama Angel, kifo cha Msafi kinanipa ukakasi kwa sababu nilitaka tukae tujadili kwamba huu msiba wa Msafi utakuwa kijijini au utakuwa mjini. Lakini wakati nafikiria hayo, mwanao kaja na swala jipya kabisa.
Swala jipya? Swala gani tena hii?
Anasema mwili wa Msafi umekwisha fukiwa.
Umefikiwaje?
Ila kwa maelezo yake anasema Msafi aliuawa na huyo aliyemuua ndio aliyefukia huo mwili.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani.
Naila, tuna uhakika kwamba hapa ndio sehemu ambayo umechimba na kufukia?
Mm.
Na kuuliza kwa mara nyingine ya mwisho, hapa ndiko mahala ambako umemfukia Msafi?
Ndiyo.
Ni hapa.
Sasa sikiliza mke wangu, hapa mimi na swala hili. Nataka tumuite Angel apige simu kule kwa ndugu zake. Wale ndio atakayetupa majibu kwamba msiba utakuwa wapi.
Sawa mume.
Lakini mimi na wewe tutaendelea kukaa hapa kuongea mpaka kesho, hatutapata majibu. Hebu mwite mwanao.
Ila hii hatari.
Angel, hapa tumekaa na mama yako tunatafakari, lakini mawazo yetu yamekuwa mgando.
Hatuna jibu tumelipata mwanangu. La msingi tumeona tukuite hapo tusaidie ya mawazo. Tunataka wapigie ndugu wa Msafi ili watupe maelezo, msiba utakuwa kijijini au msiba utakuwa mjini.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Labda nijaribu kumpigia shemeji ili nijue mwongozo unakuwaje.
Sawa mwanangu.
Sawa. Daktari,
Niambie.
umemsikia Nairat? Sijui nini tunafanya kwa professional yako wewe.
Mimi nadhani pana lazima kufukua hapa ili tuweze kupata uhakika zaidi, tuweze kupima vipimo vya vinasaba, I mean DNA, tuweze kujua kweli kwamba aliyezikwa hapa ni Msafi au sio Msafi. Kwa hiyo lazima pafukuliwe na tukachukue vipimo vya vinasaba vya huu mwili.
Nimekuelewa daktari, nafikiri hata Nairat naye pia umemsikia daktari anachokizungumza. Umeelewa? Panapaswa kufukuliwa hapa. Uchunguzi wa kidaktari panapaswa kufukuliwa hapa. Huu mwili kwa ajili ya kwenda kuangalia vipimo vya DNA au vinasaba. Kwa hiyo hilo ndio zoezi ambalo tuko nalo kwa sasa. Afande Kitatangi, piga simu waje wale vijana waje kufukua. Sawa. Si ndivyo?
Kabisa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Halo,
Shemeji.
Habari yako?
Salama za saizi?
Safi. Habari ya tauni huko?
Huku salama.
Baridi ehe.
Nafikiri unajua kuhusu swala la msiba wa Msafi.
Ndiyo.
Sasa sisi tunataka kujua kama mazishi yatafanyika huko kijijini au ni huku mjini, na kama atafanyika huko kijijini ili tufanyege safari ya kuja huko.
Oya shemeji,
Katika kitu ambacho hamtakiwi kukifanya,
ni kuhusu msiba wa Msafi.
yani si uko mjini wala huku kijijini niliko mimi, yani hautakiwi kabisa kuwepo msiba wa Msafi, na hata wewe hakuna haja ya kuja huku kijijini. Sijui unanielewa? Yani kiufupi, msiba wa Msafi haupo.
Yaani sio msiba, sio matanga, wala sio 40 au hitima, vyote havitakiwi kufanyika kwa sasa. Nakwambia kabisa shemeji, yaani msije mkafanya msiba huko mjini, msije mkasubutu kufanya msiba wote huko mjini. Yaani kiufupi, msiba wa Msafi hakuna, na kama kuna mtu yoyote atakaidi neno nilokwambia, yatakawakuta shauri yenu, mimi sipo kabisa, najitoa. Yaani msije mkasubutu kufanya msiba wa Msafi, yatakawakuta mimi sipo, ujue mlango.
Hija.
Mama Angel, tunafanyaje kuhusu hili mke wangu? Kaka yake Hajui msiba mdogo wake utakuwa wapi. Sisi tunafanyaje jamani?
Hebu ngoja tusikilizie kwanza.
Angel, kwa sasa nahitaji uwe na utulivu mkubwa sana. Tupo kwenye hatua ambazo zinahitaji utulivu mno. Tukileta masiara tu kwenye nyakati hizi tunapoteza kila kitu. Kwa hiyo moja ya utulivu ni hata zile simu zako zile za wasiwasi, nikipenda zipungue sasa, kwa sababu hata mama yako pia ananipigia juu ya wasiwasi uliokuwa nao. Ifike wakati hivyo vitu tunaachana navyo. Umeelewa vizuri? Mimi Nailati, daktari pamoja na askari tumefika eneo la tukio, mahala ambako Nailati amefikia ule mwili, tukaufukua. Na hivi ninavyoongea na wewe, mwili umehifadhiwa sehemu ambako miili inahifadhiwa. Tunasubiri taratibu tu za madaktari kuweza kuchukua mwili na kupeleka postmortem kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hivyo basi, kwa sasa ningehitaji utoe ushirikiano mmoja hivi. Yes. Kwa sasa ningependa uonyeshe ushirikiano mmoja hivi. Utupatie kiashiria chochote kile kinachomhusu Msafi ili tuambatanishe kwa ajili ya upimaji wa vinasaba, yani DNA. Umeelewa vizuri?
Wewe uniambia kitu, mimi uniambia kitu, niachie. Unaniambia nini hapa mimi? Hela yangu utanipa. Nakwambia hela yangu mimi utatoa. Niache.
Mama, haya yote nakuelekeza mazingira yako fresh, usiwaze.
Sishike. Mamtu nini?
Usimuona mazingira hapa tumeshinda usiku. Bado hatujauza hata kitu kimoja. Naenda kuuza na kutafuta na kumaliza. Kani shida nini?
Wewe uniambie kitu wewe. Wewe sikiza nikwambie. Mimi usinione natabika mpaka nakuja hapa kulala usiku mzima nyumbani kwako. Unakuja unanitumia, unanigarauza, alafu unakuja kuniletea wepesi kwamba hela yangu, nataka hela yangu, utanipa hela yangu.
Ndio maana sema nini mama mtu, njoo tuyamalizie ndani.
Wewe usiniletee mambo meusi wewe, nataka hela yangu, nipe hela yangu.
Sawa afande, mimi nimekuelewa. Pia niseme shukrani sana kwa huyo dokta pamoja na ninyi serikali kwa kunipigania mimi mpaka hapa nilipofikia.
Ndio.
Kuhusu viashiria vya Msafi na shemeji yangu yule Bwimbwi.
Ya, namfahamu huyo.
Ehe, kwa hiyo kama inawezekana labda tumpigie simu hawezi kuja kutusaidia kwenye hili.
It's okay, it's okay. It's okay. Ni sawa. Ndio vitu vya msingi vinahitajika kwa wakati huu. Ipo kichwani? Unaongea na Afande Shedrack hapa. Kwema tu, kwema, haina shida. Nipo na shemeji yako hapa Angel. Kuna taratibu fulani hivi za kisheria tunazifanya. Kuna jambo la msingi sana inakupasa wewe uje mjini. Halo? Sasa tunataka uthibitisho wa kujua kwamba huyu ni kweli ni ndugu wa Msafi, kwa sababu tupo kwenye zoezi la kwenda kupima vinasaba, yani DNA. Kwa tukipata kiashiria chochote kile kutoka kwenye familia ya Msafi, sisi kwetu ingetusaidia ili kuweza kuangalia kama kuna mfanano.
Na huu mwili ambao sisi tumeweza kuupata. Kwa hiyo nimeshauriana na shemeji yako hapa, tukasema tukupigie simu.
Aha, umesikia afande? Mimi bwana, mimi nimekuelewa baridi, lakini mimi bwana, swala la kusema nitoke huku kijijini nije huko mjini, alo, hilo ni swala gumu.
Sema nini mchumba? Mazingira nishakupangilia. Mazingira kama hivi. Tumetoka kushinda jana. Hatujapata bado mteja wa kumuuzia. Tukiyatoa hayo mazingira tunamaliza mchumba. Au unasikia wako kwenda kujaza jaza watu nini hivi?
Mimi ndani simalizi, namaliza hapa hapa nje. Kama ndani ulishindwa kuyamaliza kunipa hela yangu ndani, nataka hapa hapa.
Njoo bwana mama, njoo tuongee bwana mshikaji wangu.
Mimi siogopi watu, nataka hela yangu. Ndani siji.
Kani shida nini mama?
Shida nini? Shida hela.
Ndio maana nimekuelekeza mazingira hayo hapo, mwenyewe umejionea. Jana tumeshinda, bado hajatoka. Yakitoka na kumaliza mama mtu, kani shida nini?
Kumbe hujanijua eh? Unanichukulia mimi kolo. Mimi sio kolo. Sikia nikwambie kama mwezi wako hapa wao, mimi hela yangu utanipa. Hela sizi hapa. Unasema si mzigo vitu nimepiga.
Hayo mazingira sio yangu, hayo mazingira ya watu.
Hii nini? Hii nini?
Ndio maana muda wote nakuelekeza mazingira hapa, njoo tuyamalize.
Hii nini? Hizi sio hela hizi. Wewe sikia nikwambie kama umezoea kuwakopa hao hao, sio mimi. Mimi ndio Swifat. Sio hao wengine. Wewe vipi?
Sema umeniletea Umarekani mshikaji wangu, ujue. Mimi sijawahi kuletewa dharau kama hizo ujue. Hizo hela ulizochukua mchana mimi usiku nitazichukua kiwinchi winchi ujue. Ah, mwanangu ila uniletea miausho kinoma.
Unasikia? Ize ni ize sana, na tumekwisha kama ofisi tumekwisha tenga nauli. Kwa usijali, wewe utapokuwa tayari sisi tukutumie nauli uweze kuja. Ni muhimu mno. Kwa.
Afande, wala mimi sitaki nauli yako, yaani usije nikachukua nauli yako nikaila, mwisho wa siku ikaja kuhangaika. Yaani wala msipate shida. Mimi swala la kuja huko mjini si kwa kuja yeye sijui vinasaba sijui matoka Unguja Mwakatobe ni kwenda si.
Nitakurudia.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje afande?
Sikiliza. Una kitu chochote ambacho umetumia wewe na Msafi kabla kutoka kwako kwenda huko kwa Nairat? Yaani inamaanisha kabla umauti hujamkuta. Una jambo gani ambalo yeye amekuwa akitumia?
Hapana, sina.
Okay. Hem, ngoja basi, sawa. So, sawa. Ngoja nitafikiria kitu.
Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa.
Ah, mzungu halo baharia.
Vipi kaka? Ya, kama kawaida.
Da mwanangu, da kama vipi mzungu wangu?
Ya, freshi kabisa.
Mwanangu kitambo, unajua toka nimetoka zangu tauni nafika hapa mjini sehemu zote mwanangu nakuulizia, oya mwanangu huyu wapi, mbona simuoni?
Ya, sana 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 sana. Da, mimi nipo zangu shamba kama hivi unavyoona mwanangu, si unajua?
Da mwanangu, hongera kwa sababu kwanza nimeona mazingira sasa hivi kijiji chetu kimeendelea, mna kilimo cha umwagiliaji wa mboga mboga,
Ndio hivyo ndugu yangu, maendeleo haya.
au sio?
Ba.
Baridi, mimi nafika hapo chini kwa mzee Kasisi, au vipi?
Yule mkaraboko yule.
Yule yule, kumbe unampata.
Ah, nampata.
Kwa cha kufanya wewe si unamaliza harakati zako, alafu nitakucheka, au sio?
Haina noma mwanangu. Mimi nipo mwanangu.
Au pale pale, au sio?
Pale pale, pale pale.
Haina noma mzungu wangu, haina noma nganganga, baridi mwanangu.
Poa poa, haina noma. Poa poa mwanangu. Poa.
Poa.
Shemeji.
Ah, shem vipi?
Safi za kwako.
Kama kalambwanda, kama kalambwandile.
Tauni wanasemaje huku?
Huku sisi hatuna usemi. Usemi wangu mimi ni ule ule shemeji yangu.
Ndio.
Nilikuwa naomba unisikilize basi kwa mara nyingine.
Naomba basi uje shemeji ili tufanye jambo. Naomba nakuomba, niko chini ya miguu yako. Yaani mimi bila wewe mimi siwezi.
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja subiri kidogo. Mada ndio ile ile au kuna mada nyingine?
Ni kweli madangu mimi ni hiyo hiyo ya kila siku. Nilikuwa nakuomba tena kwa mara nyingine, usinichoke.
Nisikilize shemeji, katika watu ambao mimi na respect wewe namba moja ujue shemeji yangu ujue. Mimi nakuheshimu ujue. Afu usinione mimi kama mbumbumbu, yaani usijione mimi kama sijielewi au sielewi nini nafanya shemeji. Usinichukulie hivyo ujue. Mimi nakuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima ujue.
Naomba uvae viatu vyangu shemeji. Mimi kwa haya ambayo unayapitia, bila wewe mimi siwezi. Wewe ni mtu ambaye wa karibu kwangu. Ungekuja hata unisaidie mimi kwenye hili.
Hebu sikiliza kwanza, viatu vyako mimi siwezi kuvaa.
Mimi kiatu chako kinanitoshaje wakati mguu wako na mguu wangu tofauti? Nitavaje kiatu chako sasa?
Shemeji, nilikuwa naomba basi uje twende tukapime hiyo vinasaba ya DNA ili tujue kama mwili wa Msafi ndio uliowekwa pale au la. Nilikuwa nakuomba shemeji, fanya kuja basi unistiri mimi mtoto wa mwanaume mwenzio. Hivi mnaona mimi ninavyoteseka? Hivi hamuoni? Amniangalii na mimi kwa jicho la tatu, kwa nini nateseka peke yangu basi? Mimi nimempenda ndugu yako na mpaka sasa hivi napambana kwa ajili ya ndugu yako. Kwa nini sasa hamtaki kunionea hata imani na mimi? Kutoa mguu wako tu hapo kuja hapo unaona kazi. Kwa nini lakini mnataka kunitesa? Nateseka na mengi, basi nioneni hata huruma.
Sikiliza,
Swala la mimi kutoa mguu wangu huko kijijini kuja huko mjini kwa ajili sijui ya hilo, sijui namna gani, sijui vinasaba, sijui DNA, sijui visokolokwinyo masotojo, ni kitu ambacho hakiwezekani kile.
Mimi mcheza chini yote naijua. Wewe unataka nije mjini ili nikamatwe au nikamate wewe?
Shemeji atakukamata nani? Nani atakaye kukamata?
Sio afande wako, sio afande Shadraki huyo, sio waone anavyonitishia maisha kuhusu kunikamata, sijui namna gani.
Shedrack anaongeaga tu hasira, hawezi akakukamata bila sababu. Hayo mambo mengine hayo mtakuja kuelezana mkaelewana, lakini hili jambo langu mimi ni kubwa. Sasa unamuogopa mtu ambaye anatusaidia kweli?
Najua ndiyo, ila mimi siwezi kuja huko mjini, haiwezekani.
Shemeji, lakini sisi tumeshapata sehemu ambayo wamefikia Msafi. Ni wewe kitendo cha kutoka huko uje huku ili twende tukapime hiyo vinasaba.
Oya, sikia simu, oya, sikiliza.
Kama kuna mada nyingine weka mezani tuzungumze, ila kama mada ndio hiyo, kwa heri.
Hii familia jamani, hivi kwa nini mimi jamani? Kila siku, kila siku matatizo hayaishi. Ee Mungu wangu, sijui hata nianzie wapi.
Mwanamke anachukuliaje huyu? Ananichukulia mi ndezi eh? Au ananichukulia mi bongo au ananichukulia mi kasmaka, yani punga zeze, yani bwanyenye, sijielewi yani. Mi siishi kindezi hivyo eh. Sio kweli, haiwezi.
Ina maana kuna kitu chochote ambacho kinaendelea huko kwao? Kwa nini Bwimbwi hataki kuja mjini kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ndugu yake? Akili yangu kwa sasa naona imefika mwisho, kwa sababu najitahidi sana kupambana, lakini naona napambana katika kiza kinene kisichokuwa hata na nuru. Haijalishi napitia wakati gani katika hili, naamini sipo peke yangu, nipo na wewe Mwenyezi Mungu, unitiaye nguvu katika magumu yote.
Kama ulivyosema katika Zaburi ya 91, chini ya mbawa zako nitapata kimbilio. Basi wewe ndo msaada wangu na kimbilio langu. Ukanifanyie wepesi kwenye hili swala la kupata vinasaba, niweze kufanikisha hili. Sijui ni kwa namna gani, lakini wewe Mungu pekee ndo unayejua namna ya kunisaidia mimi.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo. Shokota makopo, shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi una nini we? Mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana. Umebless tumbo la mama, I'm living my life in fact no drama.
Hana mfano Ebeneza, katu bila yeye nisingeweza, kanishika mkono nilipoteleza kwenye mashimo yeah.
Yeah. Oza. Menifuta machozi, umefanya njia, vilinuka pita.
Halo? Afande Shedrack. Uko wapi? Sawa, naomba unielekeze ulipo nije sasa hivi. Sawa, sawa. Hamna shida.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo. Shokota makopo, shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi una nini we? Mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana. Umebless tumbo la mama, I'm living my life in fact no drama.
Hana mfano Ebeneza, katu bila yeye nisingeweza, kanishika mkono nilipoteleza.
Yeah.